Tuinue mikono yako mbele za Bwana. We have come to worship the Lord. Mwambie tu Bwana ni asante kwa kuniweka uhai. Asante kwa kunitenga nikutumikie. Asante kwa kunifanya niwe katika ibada siku ya leo. Asante kwa muujiza umetufanyia. Siku ya Sunday tuliondoka tukaenda kwa Saitoti, tukaomba kwa ajili ya mtoto na tukasikia kwamba huyo mtoto alitoka hospitali. Tunashukuru kwa our pastor who was not feeling well, na siku ya leo ametuhubiria mahali hapa. Tunashukuru Mungu kwa miujiza na matendo ambayo anatutendea. Na siku ya leo tunainua mikono yetu mbele za Bwana tukimwambia Bwana asante. Fungua tu kinywa chako mwambie Bwana asante. Kama unaweza ongea na lugha ya kwenu, mwambie ni wega Ngai. Mwambie Bwana asante, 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 asante. Asante kwa sababu umetenda. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi ya Bwana Yesu ni makofi ya juu, makofi ya Bwana Yesu ni makofi ya juu. Appreciate our praise and worship team, appreciate them. Hallelujah. Maybe kabla watoke hapo, wacha tu niwaweke kidogo. Tutoe sadaka. Si leo tuanza na sadaka. Tutoe sadaka. Tutoe sadaka zetu. Ndio tukimaliza ibada tuende tukiondoka. Keti chini kwa dakika moja. Keti tu chini kwa dakika moja. Utayarisha sadaka yako. Tutoe sadaka zetu. Wale wanatoa na namba ya simu, namba iko hapo. Wale wanakuja, kuna mahali pa kuweka pesa hapa, kuna bahasha. Sijui kama kuna Asha anaweza chukua bahasha peane. The Lord is good, I will lift his name higher. Everywhere I go, I will lift his name. Tunaimba hiyo wimbo tunapotoa sadaka zetu. Unipatie biti nzuri please, ninaomba. Ukitoa sadaka unasimama, unainua mikono tunaenda. Tutoe sadaka zetu. The Lord is good, I will lift his name higher. Everywhere I go, I will lift his name higher. I will lift his name higher. Everywhere I go. The Lord is good, I will lift his name higher. Everywhere I go, I will lift his name higher. Wacha nione makofi, makofi, makofi. Praise and worship siwasikii. Siwasikii. The Lord is good, I will lift his name higher. Everywhere I go, I will lift his name higher. The Lord is good, I will lift his name higher. Everywhere I go, I will lift his name higher, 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 higher. Oh, lift his name higher, higher, lift his name. Wacha nione mikono hivi. Lift your hands high. Wakusifiwa, wakuabudiwa, ni wewe tu, Mungu wa miungu. Wakuabudiwa, ni wewe tu, Mungu wa miungu. Oh, wakusifiwa na kuabudiwa, ni wewe tu, Mungu wa miungu. Wakusifiwa, wakuabudiwa, ni wewe tu, Mungu wa miungu. Oh, wakusifiwa na kuabudiwa, ni wewe tu, Mungu Katika maisha yangu. I'm grateful to God kwa sababu kuna kitu STARWEAT amesema ya kwamba kama mlisikia tu asubuhi mapema akisema ya kwamba tukiomba Mungu anafanya nini? Anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo inasemanga yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu, tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu, tunapoomba, tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia. Praise God. Kuna Mungu mbinguni ambaye husikia nini? Maombi yetu. Yale maombi ambayo Mungu hajasikia ni yale ambayo bado haujaomba. Praise the name of the Lord. Lakini kama kuna maombi umeomba, mimi naweza hata kuleta mali yangu yote nikuwekee hapo nikwambie this is a surety ya kwamba Mungu ukiomba anafanya nini? Anasikia na anajibu. Kama uko hapa na siku ya leo unaona ni kama Mungu hasikii maombi, ama ni kama amekuacha, ama ni kama umelaaniwa, umekataliwa, Mungu huwa anasikia maombi. Praise the name of the Lord. Na ninaamini ya kwamba maombi pia ambayo tumeomba mwaka huu, sijui kama umetembea kwa compound ukatafuta mahali una park next time. Amen. Sijui kama umetembea, lakini hii parking yote iko side hii imebukiwa. So ukitaka kupark, either you park this way or that way. This one is mine. Kuanzia pale mpaka hapa niko na gari refu sana. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So utembee ujinyakulie kabla hakujaja. Praise the name of the Lord. Na wakaribisha nyote katika nyumba ya Mungu. And I'm happy tuko na likizo refu sana kuanzia Friday. Tumekuwa tu hapa kanisani na tunaendelea mpaka kesho, si ndio? Ndio turudi kazini on Tuesday. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wale ambao watapatikana kesho kuanzia saa 7 waje tufanye lunch hour, alafu tuende nyumbani tukapumzike. The Lord will bless you. Amen. Amen. Alafu siku ya Jumapili mimi nikimaliza ibada nataka tu kukutana na ushers tu peke yao. Ushers kwa sababu sijui watafaa aje Sunday. Sijui watafaa aje Sunday ushers. Sijui kama tuwapeleke Kenya Airways, tuwaombee uniform ya Kenya Airways. Praise the name of the Lord. Lakini hapa Sunday lazima watu wawe wameng'ara vizuri. Praise the name of the Lord. Kama vile Baba Twins amesema, it's our giving service. Amen. It's our giving service. I don't know. Sijui tutafaa aje, but Sunday lazima kuwe tofauti. Praise the name of the Lord. Lazima kuwe tofauti. Na mimi nimekuja kujua hivyo kwa sababu wale watu wote nimetumia card kupitia mtandao, hakuna mtu hajanitumia pesa. Naona tu kwa till number mtu anatuma ujumbe ya kwamba ametuma, hata kama ni 200, hata kama ni 100, na nikajua kuna mavuno mahali. Praise the name of the Lord. So on Sunday na watarajia, tumeambiwa wageni wetu ni Joylet ambaye hatujamuona kwa wiki 3. So tuna expect ameenda kutafuta pesa. Praise the name of the Lord. Tuna expect ameenda kufanya nini? Kuleta pesa. Joylet sijamuona for 3 weeks. So mimi namtarajia Sunday akiwa amebeba vizuri. Well, then we have Margaret and our elder here, Baba Twins. Tuwapigie makofi. Tuwapigie makofi mazuri, makofi mazuri. Yes, they are the one who are going to step here on Sunday na wajaze hii na pesa. Praise the name of the Lord. Ili tuweze kujitayarisha kabla mwaka haujaisha, tuwe na ibada moja ya kula meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na si ungepigia Bwana Yesu makofi. Hiyo ni hatua kubwa sana ambalo tunapiga kama kanisa. I am so excited. Na ninashukuru Mwenyezi Mungu. Amen. Amen. So mimi nikimaliza ibada najua kuna mikutano ya vikundi, lakini nitataka kuona ushers kwa sababu wako na kibarua kubwa sana siku ya Jumapili, na ningeomba tuombe na wao kabla waanze hiyo kazi on Sunday. Praise the name of the So ushers wataniona. Twende katika kitabu cha First Samuel. Wale wametoka shule wamerejea, we thank God for you. Tunatarajia wengine wiki hii. Alafu kuna wale watoto wetu wanafanya KCSE this year na wengine grade 9. Tuendelee kuwaombea. Amen. Tuko na Rachel, she's sitting for her form 4 grade. Tuko na my daughter Penina, hata yeye anamaliza mwaka huu na wengine wengi. Amen. So tusikwame kuwaombea. Mtihani unaanza tarehe 2 ama tarehe 3 Novemba. Lakini kabla huo mtihani ufike, si tuanze kuwaombea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We pray that they shall be successful in the mighty name of Jesus.
Jesus.
Ambia jirani yako karibu katika nyumba ya Bwana.
Karibu katika nyumba ya
Jirani yako, ambia jirani yako.
Karibu katika nyumba ya Bwana.
Kama kuna jirani hawaongeleshani, mwambie jirani yako karibu katika nyumba ya Bwana.
Karibu katika nyumba ya Bwana.
Naona kuna majirani hawataki kusumbuliwa. Praise God. Hallelujah, God is good.
All the time.
Pauline, karibu. Karibu katika nyumba ya Bwana. Praise the name of the Lord.
Amen.
1 Samuel chapter 13. 1 Samuel chapter 13.
Chapter 13.
1 Samuel chapter 13. Kama umeona ujumbe mwenye nimetuma kwa mtandao unasema leo tunaongea kuhusu disobedience. Na tulianzia on Thursday. So ni kusonga tunasonga mbele. Kwa wale walikuja katika lunch hour tuliongea about disobedience. Na siku ya Sunday tuliongea about obedience. Amen. Tukasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Amen. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Lakini leo ningetaka tuangalie usipotii ni kitu gani ambacho kinafanyika katika maisha yako. Usipotii the Lord's instruction, usipotii maagizo ya Mwenyezi Mungu, yale ambayo tulisoma juzi tukasema ya kwamba give your tithes, give your offerings, give your sacrifices, give your alms for the Lord. Tukaongea sana ile wiki iliyopita. So siku ya leo nataka tuangalie about disobedience. Wale watu ambao hawatii Mwenyezi Mungu, vile ambavyo kunatendeka katika utajiri wao. Kumbuka tuko katika mwezi wa utajiri, na ninaamini ya kwamba Mungu atatuneemisha kwenda mbele za Mungu siku ya leo. Kama hatujatii tuweze kutubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So niko 1 Samuel chapter 13. Ukifika useme amen. Naona tumefika, tuanzie verse 5. Samueli wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 5. Inasema hivi: The Philistines assembled to fight Israel. Hapa kuna vita inaanzishwa hapa. The Philistines assembled to fight Israel. Philistines ni maadui, Israel ni taifa la Mungu. Amen. Nataka uelewe vizuri.
Amen.
The Philistines ambao the enemies of God wakakusanyika kupigana na wana wa Israeli with 3,000 chariots, 6,000 charioteers and soldiers as numerous as the sand on the seashore. They went up and camped at Michmash, east of Beth Aven. When the Israelites saw that their situation was critical and that their army was hard pressed, they hid in caves and thickets, among the rocks and in pits and cisterns. Some Hebrew even crossed the Jordan to the land of Gad and Gilead. Samuel remained at Gilgal, and all the troop with him were quaking with fear. Verse 8. He waited. Nataka ushike sana hapo. He waited 7 days, the time set by Samuel, but Samuel did not come to Gilgal. And Saul's men began to scatter. So he said, "Bring me the burnt offering and the fellowship offerings." And Saul offered up the burnt offering. Just as he finished making the offering, Samuel arrived, and Favor. So I felt compelled to offer the burnt offering. Verse 13. You have done a foolish thing, Samuel said. You have not kept the command the Lord your God gave you. If you had, he would have established your kingdom over Israel for all time. But now your kingdom will not endure. The Lord has sought out a man after his own heart and appointed him ruler of his people, because you have not kept the Lord's command. Praise the name of the Lord. Let us pray. Father, for the remaining minutes before 1 o'clock, we are ready to hear your word. We surrender to the Holy Spirit of God. Guide us and teach us. In Jesus' name we pray. And somebody say, a better, a powerful, amen. Now, this story ni story mrefu sana, lakini nitajaribu nifundishe mahali ambapo Mungu anataka tusikize. Katika taifa la Israel kulikuwa na mfalme ambaye tunaita the king, mfalme, na pia kulikuwa na prophet ama kuhani ama nabii wa Mungu. Na kila wakati ukiangalia katika wafalme wote ambao wameongoza katika taifa la Israel, kila mfalme aliyeongoza kando yake kulikuwanga na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alikuwa na, tuseme, na principle ama na direction ambaye alikuwa anapeana kwa wafalme, ya kwamba kabla watu hawajaanza kupigana vita ama kabla mfalme hajafanya chochote, ilikuwanga ni vizuri kwanza amuhusishe mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kuanzia Genesis ukuje Judges, ukienda hivyo utaona kila mfalme Mungu aliappoint. Aliappoint mfalme na akaweka nani? A priest. Praise the name of the Lord. Na katika mahali tunasoma mfalme ni nani? Ni Saul. Praise the name of the Lord. Mfalme ni Saul. Naye mtumishi wa Mungu ni nani? Ni Samuel. Praise the name of the Lord. Nashukuru ya kwamba umeshika hivi. So kuna mfalme anaitwa Saul, ndiye anaongoza taifa. Na kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Samuel ambaye anapeana directions. Praise the name of the Lord. So haugefaulu kama mfalme kama hausikii nabii wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So ikafika siku moja ya kwamba kukawa kuna vita. Kuna vita, kulikuwa na vita mingi sana. So kukawa kuna vita. So mfalme ndiye anaongoza vita. Inasemekana ya kwamba akachukua wale watu wake wa kupigana akaelekea maeneo ya vita. Nao wale ambao wanapigana na wao ni Wafilisti. I think siku hizi tunawaelewa vizuri. Praise the name of the Lord.
Amen.
So nao Wafilisti wakaungana pia na mfalme wao, wanakuja vitani. And the Bible says huyu mfalme alikuwa ameongea na mtumishi wa Mungu. Na mtumishi wa Mungu akamwambia, nitakuja siku ya saba. Praise the name of the Lord. Nitakuja siku ya saba. Siku ya saba nitakuja ili nikuje nitoe ibada. Ibada inaitwa burnt offering, zile sadaka za kuteketeza. Unajua sadaka ya kuteketeza inapeleka aroma ama hiyo aroma to the heavenly realm. Na Mungu anapenda sana a sweet aroma. Ndio maana wakati mwingine tunapokuja katika nyumba ya Mungu, ninawaamulisha tuinue mikono. Because tunapoinua mikono kuna harufu inatokanga. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo huwa inakaribisha Mwenyezi Mungu ashuke. Praise the name of the Lord. So usiwe mtu ambaye unaomba ni kama uko Haiti. Wewe umetumwa na Kenyan government Haiti ukapigane vita. Unaomba na mikono ikiwa wapi? Chini. Wakati unapoomba inua mikono. Kuna kaharufu Mungu anatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kasweet aroma Mungu anatafuta. Siku hizi hatuna sadaka ya kuteketeza kwa madhabahu. Ile kitu tuko nayo ni a living sacrifice. Praise the name of the Lord. And you are the living Sacrifice. Tell your neighbor, you are the living sacrifice.
You are the living sacrifice.
Praise the name of the Lord. Wakati wa kitambo watu walikuwa wanaleta mbuzi, wanachoma. Hiyo harufu ya mbuzi, hiyo kuchomwa inaenda juu. Mungu akisikia hiyo harufu anashuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo kuanzia Yesu akuje na akufe msalabani, hatuna mbuzi, hatuna kondoo, tuko na wewe. Mwambie jirani yako hatuna mbuzi na kondoo, ni wewe.
Hatuna mbuzi na kondoo, ni wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Si kama huyo haongei, ongea na huyo kwa nyuma yako. Mwambie hatuna mbuzi na hatuna kondoo.
Hatuna mbuzi hatuna kondoo.
Siku hizi ni wewe, wewe. Mwambie wewe ndio tunatarajia. Wewe ndio tunatarajia uinue mikono yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ndio tunatarajia uache simu, uache jirani, uache mtoto.
Amen.
Uconcentrate. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ili Roho wa Mungu aweze kushuka. You are the sweet aroma. Bwana Yesu asifiwe. So wakati huu bado kulikuwa kunatolewa mbuzi. So Saul akaambiwa na Samuel, nyinyi endeni vitani mkajitayarishe, lakini siku ya saba nitakuja ili nikuje nitoe sadaka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba siku ya saba ilipofika, huyu mfalme anaitwa Saul akaona ni kama Samuel what is it to be late? Amechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Akaona kama Samuel amefanya nini? Amechelewa. Na sio hivyo tu, akaanza kuona ya kwamba maadui wamekaribia sana, akaingiwa na uoga. Praise the name of the Lord. Akaanza kuona ni kama maadui wanakaribia, wanakaribia na Samuel hajafika. Akaona ni kama maadui wanakaribia na Samuel hajafika. Kwa hivyo yeye mwenyewe akaamua kutoa ile sadaka. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba akaitisha ile sadaka na yeye mwenyewe akasema mimi nitatoa hii sadaka. Lakini kumbuka nimekuambia ya kwamba sio kazi ya mfalme kufanya nini? Kutoa dhabihu. Ni kazi ya nani? Ya mtumishi wa Mungu. Lakini kwa sababu huyu mtu ameogopa, ameshikwa na uoga, akaona ni vizuri mimi mwenyewe nifanye hii ibada. Praise the name of the Lord. Sijui ni watu wangapi wako na hiyo patience ya kungojea mtumishi wa Mungu. Praise the name of the Lord. Can I hear somebody say amen? Maybe tuwajaribu siku moja tukiwa na Bernard, tukose kukuja kwa ibada, tuchelewe dakika 5, 6, tuone vile mtabehave. Kama kuna mtu anasema hapa, praise God, I feel the spirit of the Lord has come. Hallelujah. Ama mtakuwa patient mgoje. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ama mtaangalia ni saa 6 dakika 10 na Esther hajafika. Imefika na 15, mtu mmoja aamue leo mimi ndiye nitakata hii kitu. Praise God. Liwe liwalo. Ama mnasemanga aje hasara baadaye. Praise the name of the Lord. Lakini kuna hatari sana wakati ambapo tunafanya kazi ambayo sio yetu. Wakati ambapo tunafanya kazi ambayo sio yetu. Hata ukisimama kwa boma kama mwanaume na wewe ni mwanamke, kutakuwa na shida. Ama usimame kwa boma kama mwanamke na wewe ni mwanaume, kutakuwa na nini? Kutakuwa na shida. Huwezi ukakuwa wewe ndiye mwanamke na unakuja saa 6 ya usiku na unauliza ni nani hapo kwa nyumba, ati na wewe ndiye mwanamke. Si kuna shida? Praise the name of the Lord. So the Bible says yule mtu mfalme anaitwa Saul akaona ni kama Samuel amechelewa, so akaamua kutoa ibada. Lakini hiyo sio shida, tutakuja baadaye tutaona shida iko wapi. Lakini wakati Samuel alifika akakuta ndio Saul anasema the grace. Tusimame tuseme nini? The grace. Praise the name of the Lord. Akamwambia you have done a foolish thing. Hallelujah. Akamwambia you have done a foolish thing. Akamkemea. Akamuuliza Saul, what are you doing? It is not your responsibility Commandment that the Lord gave you. Hiyo ndio ile dhambi Saul alifanya. You did not keep the commandment that the Lord gave you. Praise the name of the Lord. Can I get a better amen?
Amen.
You did not keep the commandment that the Lord gave you. Praise God. You have done a foolish thing. Na akamwambia Mungu kama ungemtii Amen. Aliwabariki. Na hakuna mahali aliwaambia mtagojeka mrazo ama mtaenda mfungiwe nyumba. Hapana. Enda usome kitabu cha Genesis uone akili za Mungu. Akili za Mungu ni kwamba tuenee, tuzidi, tuongezeke. Praise the name of the Lord.
Amen.
A better amen.
Amen.
Hiyo ndio mipango ambayo Mungu ako nayo. Lakini kile ambacho kinatukosesha hiyo mipango, it is our own disobedience. Hallelujah.
Amen.
Na wacha nikwambie, hii hatari haiko kwa wewe mshirika ama mimi mshirika wa leo, iko mpaka kwa viongozi. This one is a king. Huyu ni mfalme wa Israel, anaitwa Saul. Lakini Mungu anamwambia, because you have not obeyed me, ungengojea mpaka mtumishi wa Mungu afike. Mbona ukaenda kutoa dhabihu? Your kingdom will not endure. Ufalme wako hautaendelea. Praise the name of the Lord.
Amen.
Why? Because you have disobeyed me. Hallelujah. Wakati mwingine Mungu ako na matarajio makubwa sana kutuhusu. Ni vile tu tuko na hiyo attitude ya kutotii. Sijui nani alikupatia hiyo rebelliousness. We don't want to follow. Praise the name of the Lord. Nikakwambia enda katika kitabu cha Exodus uone the 10 Commandments ambazo Mungu aliandika pale. Uone kama unafuata. Praise the name of the Lord. Na nikakwambia kuna ile rahisi sana ya Jumapili. Na serikali imehakikisha Jumapili you are not working. Amen. Inasema obey the Sabbath day and keep it. Praise the name of the Lord. Imagine hivyo tu ndivyo Mungu anataka. Obey the Sabbath day and keep it holy. But how many of us do that? How many obeys the Sabbath and how many keeps it holy? Praise the name of the Lord. Tuangalie ni mambo gani ambayo imefanya huyu mwanaume mfalme aondolewe katika mamlaka. Jambo la kwanza, he disobeyed divine instructions. Praise the name of the Lord. He disobeyed divine instructions. Kuna zile divine instructions. I think nimeziongea sana hapa. Kuna zile divine instructions ambazo Mungu amepeana kwetu kama watoto wake. Anytime we disobey those divine instructions, tunavuka mipaka ya spiritual boundaries. Na hata kama Mungu alikuwa amesema utajenga mwaka huu, utaolewa mwaka huu, utapata mtoto mwaka huu, utajenga kwenu mwaka huu, because we don't obey the divine instructions. Shetani, wacha nikuambie, shetani is an accuser of brethren. Praise the name of the Lord. The devil is the accuser of brethren. Anasimama anasema no, huyo mtu hajatii sheria za Mungu. Na ile mamlaka ama ile nguvu ama ile promotion Mungu alikuwa amekutarajia kukupatia. Samuel anamwambia Saul, Mungu alikuwa na makusudio ya kukuweka katika kama mfalme kwa muda mrefu sana, lakini sasa kwa sababu umekosa kutii the divine instructions of God, hiyo ufalme Mungu ameondoa. Praise the name of the Lord. Let me get a better amen. Let me get a better amen. Jifundishe kutii. Na kama umekuwa mtu ambaye you do not obey the instructions, the divine instructions of God, maybe what I know is that mkono wa Mungu ni mrefu kuliko wa serikali. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hautii Mungu katika zile instructions amepeana, oh God, kutakuwa na shida. Praise the name of the Lord. Can I get a better amen? A powerful amen? Obey the divine instruction. Lakini kitu gani kinafanya tukose kuobey? Kitu gani kinafanya tukose kutii? Jambo la kwanza ni pride. Sema pride. Sema pride. Sema pride. Alafu ukienda nyumbani usome Isaiah 14.
Isaiah 14 chapter 12. Kuna mtu alikuwa, si mtu, ni malaika, alikuwa na kipawa cha uimbaji. Praise the name of the Lord. Na mimi nimekuja kurealize ya kwamba kile kinazuilia uimbaji hata kanisani ni pride. Hallelujah. Ukisoma Isaiah 14 chapter 12, uendelee hapo, utakutana na mtu anaitwa Lucifer. Anaitwa nani? Lucifer is an archangel. Na wacha nione kama mnajua archangels. The first archangel we have is Michael, si ndio? Another archangel, Raphael, si ndio? Another archangel, Gabriel. The fourth one was called Lucifer. Turudi tena. Archangel Michael kazi yake ni gani? Warfare, si ndio? He is the angel for warfare. Kazi yake ni kupigana. Mungu akitaka mahali watu wakufe kama 100,000. Enda usome katika kitabu cha First Samuel. Utakuta kuna wakati watu walikuwa wanakuta 70,000 are dead. Yule mtu alikuwa anahusika anaitwa Archangel Michael. Tukikuja kwa good news, tunapata Archangel Gabriel, si ndio? Yeye ndiye alitokea Mary na watu wengine katika Biblia, anawaambia Mungu amesikia maombi yenu. Hata ndiye alitokea Cornelius in the book of Acts, akamwambia Cornelius, zile dhabihu unatoa zimefika wapi? Mbinguni. That is Archangel Gabriel. Tuko na Raphael, kazi yake ni gani? Wakati wa COVID, nani alikuja kutuwekea mkono? Tusigojeke. Jehova Rafa, si ndio? Jehova Rafa, yule archangel anashikilia Jehova Rafa, anaitwa Archangel Raphael. He goes with healing. Anatumika katika kuponya. Praise the name of the Lord. Alafu tulikuwa na mwingine alikuwa anaitwa Lucifer. Kazi yake ilikuwa gani? Praise and worship. The Bible says katika mabawa yake, mabawa, kulikuwa na voices, sauti. Akiinua sauti moja inatoka 1,000 voices. Hahitaji backup. Akitaka kuimba anaimba mwenyewe na sauti 1,000 zinamfuata. Anaitwa Lucifer. Lakini kile ambacho kilimtoa kutoka Lucifer to Satan ni pride. Hallelujah. Na mimi nitasema hivi without what? Nisipelekwe kotini. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ni mtu akitaka asipelekwe kotini anasemanga nini? Irene, without fear of contradiction. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii praise and worship team hii. Wacha ile ilikuwa ama ile itakuja hii. Unaweza kuta tu nika pride kanaiangusha. Bwana Yesu asifiwe. What is pride? When a person exalts their own opinion more than God's, that is pride. When a person exalts their own opinion more than God. Tell your neighbor that. Tell your neighbor. When a person exalts, mwambie mpaka hapo.
When a person exalts,
Ambia jirani yako, when a person exalts
When a person exalts
their own opinion above God, mwambie that is pride.
their own opinion above God, that is pride.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Mtu akiinua tu maono yake zaidi ya Mungu, hiyo ni pride. Hallelujah. Na wahenga walisema aje? It comes before a fall. When you see pride, hata huyo mtu usimguze, achana yeye. Kuna kitu kinakuja baadaye na kitakuwa mwanguko mkubwa sana. So tunaona ya kwamba shetani ali overstep spiritual boundaries. Alifanya nini shetani? Ali overstep spiritual boundaries. Hakuna dhambi ingine alifanya. Hakuna mtu aliua. Amen. He overstepped spiritual boundaries. Na ghafla bin fu, kabla alirealize amefanya makosa, alijikuta wapi? Hapa chini. Kabla ujue unafanya makosa, utajikuta wapi? Hapa chini. Praise the name of the Lord.
Amen.
So do not overstep spiritual boundaries. Can you walk in
According to her.
Hiyo ni maoni yangu. Praise the name of the Lord. According to me. Praise God. Unajua mimi huwa sipendi sana kuona watu waliokuwa wameinuliwa na Mungu wakianguka. Yaani kwa maoni yangu huyo mtu angesamehewa. Wakati aliona mtumishi wa Mungu amefika na amefanya makosa, angefanya nini? Angefanya nini? Pastor, si angeomba msamaha. Praise the name of the Lord. Angesema, I am sorry. I have sinned against the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you something. Do you know why David? Somebody say David.
David.
Do you know why David? Kama kuna mtu alifanya dhambi sasa nikuambie vizuri ni David. Lakini mbona David hakuondolewa? Juu alikuwa mwepesi sana wa kuomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Alipoenda huko juu, alikuwa ameenda wapi huko juu? Huko juu. Wakati wafalme wanatakiwa kuwa nini? Vitani. Yeye akaona mimi this time siendi vitani. Akaenda wapi? Huko juu. Akaona mwanamke. Si ndio Biblia inasema? Mwanamke mrembo sana. Mwanamke alikuwa wapi anapika? Wale watu wanaoga kwa bafu zenye hazina kifuniko juu. Mtaturudisha back to David's time. Praise God. Mwanamke anaoga na bafu haijafunikwa. David alipomuona akatumana. Kwanza akafanya uchunguzi. Mimi nampenda kwa sababu kwanza alifanya uchunguzi. Akasema nendeni muniulizie huyo mwanamke ni nani. Na wale waliotumwa wakaleta ujumbe. Wakasema that lady is called Bathsheba. Hao watu nitawahamisha niwalete hapa mbele. Juu ndio wanaongea sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaitwa nani? Bathsheba. Na ni mke wa nani? Hakuna kitu hakuambiwa. Na huyo mwanamke ameolewa. Amen. Ni mke wa Uria the Hittite. Mpaka akaambiwa mpaka kabila. Praise the name of the Lord. Lakini kwa sababu ya sijui nini ilimshika, akasema go and bring her. Go and bring her. Yule mwanamke akaletwa. Na lazima wawe waliongea, si ndio? But whatever happens later, the woman became pregnant. Akatumana kabarua kidogo, David, I am pregnant. Hiyo siku hakukuwa na WhatsApp, aliandika barua. Daudi akapata barua. Kile kilichofuata si ni kuleta mzee na kumfanya nini? Na kummalizia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mbona ufalme wake haukuisha? Kwa sababu wakati Nathan, sema Nathan, sema Nathan, the prophet of God. Nimekwambia kuna mfalme na kuna nabii. Praise the name of the Lord. So wakati wa Daudi, the prophet was called Nathan. Akatumwa na Mungu kwa Daudi. Akamwambia nenda umwambie amekosea na nitafanya jambo. Lakini hata kabla Nathan amalize judgment, Daudi alikuwa chini akisema I have sinned against the Lord. I have sinned against the Lord. Mbona Saul, na uniangalie sasa tukimalizia, mbona Saul amekutwa na mtumishi wa Mungu anatoa dhabihu na sio kazi yake? Bwana Yesu asifiwe. Na mtumishi wa Mungu anamwambia you are foolish. Hey. Siku hizi jaribu kuambia mtu you are foolish. Praise the name of the Lord. Back to Praise God. Anamwambia umefanya kitu ambacho sio cha this is not the work of the king. Mimi ningefikiria, mimi ningefanya nini? Ningefikiria Saul angepiga nini? Magoti. Amwambie I have sinned against the Lord. Lakini kuna kitu kilimzuilia. Tumesema kinaitwa pride. Thank you, woman of God. Kinaitwa pride. Alipoambiwa umekosea, haikuwa ni wewe utoe dhabihu. You are foolish. Alisema ngoja, wait. Nilipoona, amen. Nilipoona Wafilisti wanasongea na nikaona jeshi la Mungu linaogopa na nikaona umechelewa. Ulikuwa unafikiria nitafanya nini? Praise the name of the Lord. Nilipoona Chance. Na hata siku ya leo God is giving you a chance to repent.
A chance. Amen.
Lakini unasema, mimi niliona, mimi nilifikiria, mimi niliona, mimi nilifikiria, mimi nilipoona, mimi nilipofikiria. Hiyo ndio inafanya usitubu. Hata kwa nyumba, hata kwa nyumba ile kitu inakufanya usitubu ni hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipoona uchukui simu nikaenda kule nilikuwa naenda. Mimi nilipoona hujaongea, mimi nilipoona, hapo ndipo tuko kanisa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We have refused to have humility. Tumekataa kuwa na humility in the presence of God. Tumekataa kurekebika. Tunafanya vitu kwa sababu tuko na nguvu ya kuzifanya. Otherwise utadu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Can I hear a better amen?
Amen.
Ni wangapi wanaweza enda mbele za Mungu wamwambie Bwana, I have sinned against the Lord? Na uende kabisa utulie, umwambie Bwana, nimefanya dhambi, nimekosa kuwa mwaminifu, ninaomba msamaha. Praise the name of the Lord. Hallelujah. When I saw, when I saw, when I saw. Mimi huwa naangalia watu wengine kwa ofisi, na wakati mwingine hata mimi naangalia chini. Unaita mtu unamwambia na pale, badala ya kukwambia okay, pole, wacha nikafanya, anakwambia unajua. Praise God. Excuses. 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 Bwana Yesu asifiwe. Na kama uko hapa na unajua kuna mahali hujatii, hujatii sheria za Mungu, hujatii maagizo ya Mungu, hujatii na uko na hiyo ka pride kana kuingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama leo tutubu tuende mbele za Mungu tumwambie tumefanya dhambi na tumalizie na Psalms 51 tuone ni kitu gani Mungu anatafuta. Psalms 51 verse 17. Psalms 51 verse 17. Ni nini Mungu anatafuta? Aha, Psalms 51 verse 17. Are you there?
Yes.
Inasema aje? The sacrifices of God are a broken spirit, a broken and a contrite heart. O God, you will not despise. Moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu, hautadharau. Mungu anatafuta nini? Moyo ambao umevunjika, moyo ambao umebondeka. Haijalishi ni dhambi gani umefanya, haijalishi ni makosa gani umefanya. What God is looking for is a broken spirit. Praise the name of the Lord. Can I get a better amen? Dhabihu ya Mungu ni roho iliyovunjika. Hiyo ndio dhabihu ya Mungu, ni roho iliyovunjika. Can we bring those hearts to God today?
Yeah.
Mimi naona ya kwamba kama Saul hata angeenda avae magunia na ajipake jivu na akuje mbele za Mungu na moyo ambao umevunjika, angehurumiwa. Lakini because of pride, praise the name of the Lord. Because of pride, because of pride, tunaona ya kwamba akakosa a broken spirit. Lakini siku ya leo nataka tusimame twende mbele za Mungu. Na mimi sitaki leo tuombe mambo mingi, nataka tuombe msamaha. Praise the name of the Lord. Mahali ambapo tumekosa kutii Mwenyezi Mungu, wewe unajielewa vizuri, unajielewa vizuri department ambao unatumika na vile ambavyo umekuwa ukiappear in that department.
Uinue mikono yako mbele za Bwana. Nataka tutubu siku ya leo. Tusimame sisi wote mbele za Mungu. Nikasanta rababababababa. Rimashanta rabababosh. Mwambie Bwana mahali umekosea akusamehe. Hata kama alikuwa ametoanisha utajiri wako atakurejeshea. Hata kama ulikuwa umelaaniwa utabarikiwa. Tuko na Mungu ambaye anaweza badilisha laana ikawa baraka. Inua mikono yako vizuri mbele za Mungu. Concentrate. Enda mbele za Mungu, inua mikono yako mbele za Mungu. Mwambie Bwana, nimekosa. I have sinned against you. Vile ninajibeba siku hizi, nimefanya dhambi mbele zako. Nimefanya dhambi, ninaomba msamaha. Naomba kusamehewa. Mwambie Bwana, naomba kusamehewa siku ya leo. Naomba msamaha siku ya leo. Unisamehe Bwana, unisamehe. Naona maajabu ukinisamehe. Unisamehe Bwana, unisamehe. Naona maajabu Bwana ukinisamehe. Sema unisamehe Bwana, unisamehe. Naona maajabu Bwana ukinisamehe. Unisamehe Bwana, unisamehe. Naona maajabu Bwana ukinisamehe. Unisamehe. Nataka nione mikono imeinuliwa mbele za Bwana. Unisamehe. Naona maajabu Bwana ukinisamehe. Unisamehe Bwana, unisamehe. Naona maajabu Bwana ukinisamehe. Unisamehe, unisamehe. Inua mikono mwambie Bwana akusamehe. Unisamehe. Naona maajabu Bwana ukinisamehe. Unisamehe Bwana, unisamehe. Naona maajabu Bwana ukinisamehe. Mungu anatafuta moyo, moyo ambao umevunjika. Na kama moyo wako hauwezi vunjika, ujue kuna pride. Kama moyo wako hauwezi kuvunjika mbele za Mungu, kama moyo wako hauwezi vunjika mbele za Mungu, uko na pride. Mwambie Bwana, ondoa pride katika maisha yangu. Ondoa pride. Ondoa pride katika maisha yangu. Ambia Mungu, vunja, vunja hiyo ngome ya pride ambayo imesimama. Imesimama.
Ya leo tunainua mikono yetu mbele za Mungu. Na usiniambie hujawahi kosewa ama hujakosea mtu. Roho wa Mungu sio mdanganyifu. Anapopeana neno katika ibada, ameangalia mioyo yetu. Ameona mioyo yetu. Ameona mioyo yetu. Ameona kuna stains, kuna alama za kutosamehe ndani yetu. Na siku ya leo, the blood of Jesus inaweza safisha hizo alama katika maisha yako. Lift up your hands to Jesus. Lift up your hands to the Lord. Lift up your hands to God. Mwambie Bwana, naomba msamaha. Naomba msamaha. Naomba msamaha. Mahali popote nimetenda dhambi, mahali popote nimekwarusha mtu, mahali popote nimeingia na maringo na majivuno, mahali popote nimejiona nimefaa kuliko wengine, mahali popote nimejiinua, ninaomba msamaha siku ya leo. Mwambie Mungu, ninaomba msamaha. Mwambie Mungu, ninaomba msamaha. Holy Spirit of God, minister to me as I minister to you. Holy Ghost, Holy Ghost, minister to me as I minister to you. Holy Ghost, Holy Ghost, say minister to me, minister to me as I minister to you. Holy Ghost, Holy Ghost. Omba Roho wa Mungu atusafishe siku ya leo, atusafishe, atusafishe katika jina la Yesu, atuondolee lawama ambazo zinafanya baraka za Mungu zishuke juu ya maisha yetu. Thank you, Holy Spirit of God. I want to pray for a few people. Na sitaki ukuje hapa mbele. Kama ungetaka Mungu akusamehe, inua mkono wako wa kulia, huu mwingine weka kando. Kama ungetaka Mungu akusamehe siku ya leo,